Sasa hivi hatuna mama, hatuna baba. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi mali zisije zikawa fitina kutugombanisha.
Wakati naondoka hapa nilikwambia nikirudi nyumbani nikute ndugu yangu ameshafariki Baraka.
Nilikupa kazi ya kumuua Damwana, lakini tunapishana kila siku nyumbani.
Kisasi na mtu kopo hamna chochote kile, hata ugomvi mtaani hapa hamna. Sasa mimi nashangaa.
Nimekuambia hivi, hela ipo. Wewe una wasiwasi gani? Mbona unakuwa mjinga?
Sitaki mali zigawanwe, nahitaji niimiliki mimi mwenyewe. Sasa labda niseme nataka nikupe kazi ya kufua.
Swaumu, Swaumu kweli, Swaumu Msagula ni msichana nayempenda kuliko mwanamke yoyote. Kwa hiyo niko hapa nakusubiri, sawa? Ndugu zangu, leo nimeona asubuhi hii tuitane hapa ili tuweze kujadiliana mambo mawili matatu na kubadilishana mawazo. Toka afe marehemu mama yetu, sasa miaka 7 imefika, na tuliyekuwa tunamtegemea ni baba yetu, lakini baba yetu toka afe mpaka leo ni miezi 3. Sasa hatuna baba, hatuna mama toka afe na baba yetu. Kwa hiyo sasa hivi hatuna mama, hatuna baba. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi mali zisije zikawa fitina kutugombanisha. Shikana kama walivyokuwa wazazi wetu. Na haswa wazazi wetu wametuachia mali, wametuachia magari, maduka, nyumba 3. Sasa je, tunaishije na hizi nyumba na tunafanyeje? Kwa hiyo ndo nimeona leo tuongelee hili kama tutaamua kuuza, kwa sababu kila mtu anaweza akaenda kuishi katika maisha yake, kwa sababu hatuwezi kukua hivi. Nyinyi mtaolewa na sisi tutaoa. Sasa je, mali zitaendaenda vipi? Ndio nikasema leo niwaite tujadiliane, ili kama tutakubaliana tuuze hela tugawane, sawa? Na kama kutapita jambo lolote, mimi nimewaita tujadiliane tunafanyeje, nikiwa kama mkubwa wenu kwa hivi sasa, ndio kama baba, ndio kama mama.
Mimi kiukweli kwa upande wangu, kwa sababu tuna mali nyingi sana wametuachia wazazi wetu, nilikuwa na shauri tungeuza mali zote tugawane pesa ili kila mtu akajue maisha yake yanaendaje huko atakapoenda.
Sawa.
Na kuhusu magari, wazee wetu wametuachia magari 4. Kila mtu atapata gari moja moja. Ile gari kubwa nadhani mnaifahamu wote hapa, ambayo imenunuliwa hela nyingi kuliko gari zote, ile itakuwa ya kwangu. Alafu nyie mtagawana gari zingine zilizobaki.
Hivi una akili kweli?
Wewe unaonaje?
Hivi unadhani umeongea kitu chenye miguu na kichwa?
Kwa upande wangu kiko sahihi, ndio maana nikaongea hapa.
Ah, sasa nisikize kwa makini. Tena nisikize kwa makini eh. Unaiona hii nyumba? Unaiona eh?
Naiona ndio.
Si nzuri eh? Unaziona hizo gari nje? Unaziona? Na eneo lote hakuna mtu wa kuuza wala hakuna kitu ambacho kitauzika hapa. Umenielewa?
Sikiliza. Wanasema subira rafiki yake na tumaini, ukichanganya na sala. Msije mkasababisha tukagombana mahali hapa, tukauana. Ni heri familia yetu au wajukuu zetu waje wagombanie mali hizi baadaye, sio sisi. Umenielewa?
Haya, wewe unapanga hivyo ukiwa kama nani?
Hata mimi nitaka nikwambie,
Labda utuambie wewe ni nani ndani ya nyumba hii mpaka utupangie kiasi hiki.
unatakiwa utoe wazo, sio utoe amri. Hapo unasema kama unatoa amri, we kama nani?
Mama kabla hajafa alisema, nikija kufariki wanangu mtasambaa. Baba vile vile akaja akasema, wanangu nikifariki mtasambaa. Je, mnataka tusambane?
Ngoja kwanza tumsikilize na dada yetu hapa, tujue na yeye ana mchango gani katika hili.
Jamani, toka wazazi wetu walivyofariki, mimi nimekuwa nikiwategemea nyie wakubwa zangu. Hasa haya masuala sijui ya kuuza nyumba, sijui ya kugawana magari, sijui hamna. Akitoki kitu humu ndani. Mpaka mimi nimalize chuo ndo mengine yatafuata.
Haya, na wewe mwenzetu
Angalau kidogo, angalau kidogo umeongea kitu chenye hekima.
unapanga hivyo ukiwa kama nani ndani ya nyumba hii?
Nikiwa kama mtoto wa mwenye nyumba hii.
Hebu jiangalie wewe jinsi ulivyo, tuangalie na sisi wengine tulivyo. Unafanana na sisi? Hebu tuangalie sisi watatu tulivyo. Jiangalie na wewe, haufanani hata na mmoja kati yetu.
Hata kama hilo swali ungemuuliza mama au baba.
Tena wewe ndo usiongee kitu hata kimoja, unyamaze kabisa.
Hasa ndo ishasema akitoki kitu.
Haya, wewe nyamaza, tusije tukaanza tena kwenda kupima damu hapa tukakukuta so ndugu yetu.
Huwezi kutupangia.
Manake rangi peke yako, shepu peke yako, sura peke yako, wewe nyamaza.
Hata mimi mwenyewe naona.
Si unaona hata huyu naye anasema. Kwa hiyo wewe bana, kwa hiyo tulia, tutakusaidia kwa shingo upande hivyo hivyo. Sasa jamani, mimi nasemaje? Ukimuona kuku mweupe kwa mganga, kilichomponza ni rangi yake. Sasa isije ikawa wazazi wetu wametuachia mali ndio ikawa sababu ya kukataana, kufarakana na kufanya undugu ufe. Isiwe hivi, kwa sababu tutawatia mabalaa wazazi wetu mpaka huko walipoenda. Mimi nawaomba ndugu zangu, tukubaliane na wazo la huyu, tusiuze chochote, tukae navyo vitu mpaka waje kulisi watoto zetu na wajukuu zetu, lakini tusiuze kitu ndugu yetu mpaka amalize kusoma, na sisi wenyewe mbele huko tutajadili hili, lakini kwa hivi sasa tutulie kwanza. Mimi mwenyewe napendekeza hilo.
Basi sawa, haina shida.
Furahi kaka kwa kuongea hivyo.
Karibu, karibu, karibu.
Asante mganga.
Karibu, karibu. Ndio, ndio.
Mganga, mimi nimekuja nina shida. Na shida yangu ni mali ambazo zipo katika familia yetu. Katika familia yetu tumezaliwa wanne. Kuna Mabele, kuna Baraka na kuna Haila pamoja na mimi. Wazazi wetu walishatangulia mbele za haki.
Hao ndugu zako watatu, kwa nataka kuelewa nini? Umekuja kuangalia maendeleo ya maisha yao au kwenda kufanyaje?
Sasa hawa ndugu zangu naona kabisa wanataka zile mali wazimiliki wao, na mimi pia nahitaji kuzimiliki. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji niwatangulize wenyewe. Sasa zile mali kila mtu anazihitaji, ila mimi nilikuwa nahitaji nizimiliki mimi peke yangu, lakini naona wenzangu wanashindwa kunielewa. Ili mimi nibaki hapa duniani nimiliki zile mali.
Sawa. Kwa hiyo katika ndugu zako watatu kwa nataka mtangulize nani?
Hapo naona kwa sababu kuna mmoja ambaye yeye ndo ana kiherehere kuliko wote, angetangulia kwanza yeye.
Sawa sawa. Unahitaji umtangulize Baraka. Ndio.
Ndiyo mganga.
Sawa sawa. Uone kama unafanya dhuluma kubwa sana kumdhulumu maisha ndugu yako.
Mganga, mi naomba tu unisaidie.
Sawa sawa. Sawa, kamata.
Kamata, kamata, usiogope. Kamata. Nuia hapa yote. Taja jina lake kimoyomoyo. Sawa. Baraka. Sasa nakupatia dawa hii, utakiwa ukifika njia panda unuie kila unachokitaka, na ukifika nyumbani majibu utayapata. Sawa?
Sawa.
Na ukishafanikiwa unatakiwa haraka sana urudi.
Sawa.
Sawa? Kamata.
Asante mganga.
Kamata. Unaweza ukaenda.
Mume wangu, hivi umefikia wapi kuhusu zile mali?
Ndio. Zimebaki siku 3 ili tuweze kuuza na kugawana.
He, mgawane? Kwa nini usibaki nazo wewe mali zote kama mkubwa?
Kwa nini sasa nitabaki nazo mwenyewe kivipi wakati tumezaliwa watu wanne?
Ndio, wewe ndio mkubwa, unatakiwa ubaki nazo hizo mali.
Sasa tumekubaliana tuuze, alafu hata mkubwa siruhusiwi kuchukua peke yangu. Siruhusiwi hivyo.
Kuna wataalamu, kuna vitu unaweza ukafanya ukabaki nazo zote mali.
Kweli? Lakini uone kama itakuwa mtihani au wataalamu wanafanyaje yani ili mali ziwe peke za kwangu peke yangu.
Unaenda kwa wataalamu, unaweza ukaenda ukawaroga wakawa machizi au ukawaua kabisa.
Kuwaua?
Ndio, kwani ajabu ipi?
Alafu kesho kwa Mungu nitaenda kusema nini?
Achana mambo ya kesho kwa Mungu. Angalia kwanza ya duniani. Kwa Mungu ikifika utajua hesabu imekaaje.
Unaniconvince basi. Mradi naona kama umeniconvince sana, alafu na kwa sababu nakupenda sana, nitalifanyia kazi.
Sawa. Nashukuru kusikiliza ushauri wangu. Zile za kwetu peke yetu.
Sawa. Usijali. Haya, bye.
Bye.
Mganga, mimi na shida.
Ndio, sema shida yako.
Katika familia yetu tuko watoto wanne,
Sawa sawa, sawa sawa.
na kati ya hawa watatu nataka wafe wote ili niweze kumiliki mali zetu.
Ndio, ndio.
Nataka uanze na huyu dadangu, yeye ni jeuri sana.
Sawa. Katika familia yenu nyie ni wazaliwa wa watoto wanne, na mimi wote nawafahamu. Wa kwanza Mabele, wa pili Mwana, wa tatu Baraka, wa nne ambaye wewe ni wa mwisho Haila.
Ndiyo mganga. Ndiyo mganga. Ndiyo mganga.
Kwa hiyo kati ya hawa ndugu zako watatu uko unataka tuwafanye nini?
Umejuaje wote hao?
Mimi katika familia yenu nawafahamu watoto wote na nawafahamu vizuri sana. Ko ulikuwa unataka nani wa kwanza tumtangulize?
Nilikuwa nataka uanze na dada Mwana, ananitenga sana kwa sababu ya rangi yangu. Nilikuwa nataka umalizane na yeye na wengine wafuate.
Sawa. No. Dada yako yule anaonekana na jeuri sana na anakunyanyasa sana, hakupendi.
Ndiyo mganga. Ndiyo mganga.
Nimemuona kwa unataka mwana tumpeleke kikundu juu, si ndio eh?
Ndiyo mganga. Ndiyo mganga.
Sawa. Kamata. Kamata. Nuia jina lake hapa. Sema. Ongea, usiogope, ongea, ongea. Ongea kila unachokitaka. Mwana. Kwa unataka mwana tupeleke kikundu juu, si ndio eh?
Ndiyo mganga.
Nataka tupeleke kikundu juu eh?
Ndiyo mganga.
Sawa. Nimekuelewa. Sasa nisikilize kwa makini.
Ndiyo mganga.
Hii shughuli inabidi uniachie mimi. Ukifika nyumbani kila kitu utakuta kimeisha.
Sawa mganga. Sawa.
Na ukikuta shughuli yote imeisha, unatakiwa urudi hapa haraka sana. Na urudi na pesa ya kilingeni hapa. Sawa?
Mganga, sawa mganga.
Umenielewa? Unaweza ukaenda.
Nimekuelewa mganga. Sawa.
Unaweza ukaondoka.
Ya bwana, mambo vipi?
Kama niko fresh.
Uko poa? Habari za kupumzika?
Nashukuru sana. Bwana, nimekuja hapa nina shida na wewe.
Shida gani?
Tena nina shida kubwa sana. Ningeomba sikio nisikize mimi.
Nakusikia.
Nimekuja nina shida kubwa sana bro.
Shida gani?
Kwanza unaweza ukashangaa kwanza mimi kukutafuta kwa sababu si kawaida.
Kawaida.
Basi tuachane na yote. Shida yangu kama unavyofahamu familia ya kwetu. Sasa unafahamu vizuri kabisa.
Sana.
Katika familia kama unavyofahamu kwamba wazazi wetu wametangulia mbele za haki.
Wakufanya ukapata.
Baki sisi kama sisi wanne, lakini kwenye familia kuna mzozo mkubwa sana.
Ya.
Mzozo huo umepelekea paka watu tunataka kugawana zile mali. Na mali sitaki zigawane, nataka nimiliki mimi mwenyewe.
Sasa.
Umenielewa?
Ya.
Sitaki mali zigawanwe, nahitaji nimiliki mimi mwenyewe. Sasa labda niseme nataka nikupe kazi ya kuua.
Una moyo,
Kwa nini? Kwani ningekuwa sina moyo? Mimi nimeamua.
una ujasiri.
Mimi mwanaume bro. Mimi mwanaume.
Sawa.
Halafu isitoshe hapa nilipo nimekuja ni muda mfupi sana umebaki.
Sikia, umejiandaa?
Shida sio kujiandaa. Okay. Kwani wewe ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Kila mmoja milioni 10.
Kwa wote watatu milioni 30.
Sasa
Sasa sikia. Tusitake kuzunguka sana. Kuna milioni 25. Milioni 25 zipo. Ila utapomuua wa kwanza nakupa milioni 15. Utapomaliza wale wawili namaliza hela yako ambayo ni milioni 10 zinakuwa 25. Imeisha. Naomba unisaidie. Halafu isitoshe zimebaki siku tatu. Siku tatu
za nini?
mali zinagawanwa, ambao ni leo, kesho na kesho kutwa. Sasa nilikuwa naomba sana kabla hizi siku tatu unimalizie hii kazi, uitimize hii kazi. Nakuomba sana bro. Aisee, nakuamini sana na naomba unifanyie kazi bro. Sijaja, usiniangalie kama nilivyokuja yani nani. Nimekuja kwa kujinyenyekeza sana bro. Nakusikia.
Mambo yasiwe mengi.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Kazi yako nitakwenda kuifanya. Naponyanyua mguu wangu hapa kwenda kufanyia kazi yako. Ila ukija kunizingua nitakapomaliza kazi yako, alafu wewe nisipokuona, hakikisha kwamba wewe
Yangu wewe ni jirani kama ndugu.
Naam.
Sasa kutokana na kazi zako za ungangali, nataka nikupe dili.
Mimi mwenyewe si unajua ungangali wangu, mimi niko fresh, najiamini yani.
Sawa sawa kabisa. Sasa ndio maana nimekuita, nataka nikuombe kitu hiki.
Kitu kimoja.
Unisaidie kazi, ukiweza utanitajia nikulipe shilingi ngapi.
Kazi gani tena hiyo?
Sasa bwana, mimi na ndugu zangu wale watatu.
Wale.
Wale sasa toka tufiwe na wazazi wetu.
Ndio.
Sasa tumeamua zile mali zote tuuze. Sasa mimi nimefikiria nikaona nilitaka zote nimiliki peke yangu. Tukiuza tutagawana hela kidogo kidogo. Sasa mimi nataka njia ya kufanya hamna zaidi ya wale kuwaangamiza, ili mali zote nilisi peke yangu.
Yaani mimi nifanye kazi ya mauaji?
Nakupa hela. Sasa tatizo liko wapi?
Nimekubaliana nayo. Kwa hiyo unatoa shilingi ngapi?
Mimi milioni 20 nitakupa, lakini mpaka ufanye kazi kwanza.
Lazima utangulize advance. Siwezi kufanya kazi bila advance.
Sasa basi kila mmoja utakapomuua utakuja nitakugea milioni 7. Ukimuua wa pili 7. Watatu nakupa 7 na milioni 1 na kuongeza juu.
Basi sawa, haina tatizo. Mimi niamini kwa sababu tunaelekea kwenye mchongo.
Sawa.
Nikitoka hivi na imani ndakupigia simu, alafu hata kama nisipokupigia mimi mwenyewe naenda kumaliza kimya kimya, wewe utakuja kusikia taarifa tu.
Lakini sasa zimebaki siku 3.
Mali zetu tuuze. Kwa hiyo mimi nataka kazi hii ufanikishe ndani ya siku hizo. Uwe ushaua wote.
Siku mbili.
Sasa kazi hiyo utaianza lini? Mimi nataka faster.
Yaani sikiliza hapa ninapokuambia, maana kuna mchongo naenda kumalizia huku. Nikitoka huku ina maana mimi nitakupigia simu, tutajua kabisa tamaliza, ndanyoka mimi mwenyewe.
Sawa.
Ramani zote ndasoma mwenyewe.
Basi haina neno. Mimi sasa natulia na kusikiliza wewe sasa.
Sawa. Haina tatizo, haina tatizo. Si unaniamini lakini?
Poa, poa. Nakuamini kabisa.
Naomba iwe siri, nitunzie nikutunzie.
Hivyo hivyo.
Ah, safi.
Poa.
Tutaonana bwana.
Poa poa.
Poa poa.
Ndugu zangu, nimewaita leo hapa baada ya muda mrefu kumsubiria dada yetu amalize kusoma. Mungu amejalia amemaliza kusoma masomo yake ya chuo. Sasa nikaona leo tujadiliane kuhusu yale tuliyojadiliana siku ile. Maana yake hapo biashara sasa hivi mara huyu kaleta hela hii, huyu kaleta hela hii, mara kwenye nyumba zetu watu wanalipa wanavyojisikia. Sasa nikaona ndugu zangu, kwa sababu wote tayari sasa hivi kila mtu ataanza kujitegemea, ninawapongeza sana ndugu zangu, toka tufanye kikao kile tumeishi kwa upendo na amani. Na pia nawapongeza sana dada zangu, pamoja na urembo waliokuwa nao, hawajawahi kuingiza mwanaume humu ndani hata siku moja. Hii ni jinsi gani kuonyesha adabu na heshima. Tena dada yangu White, jinsi ninavyojua hizo fujo za barabarani huko, bora hata huyu tulosingiziwa singiziwa kidogo. Lakini na wewe utaniwi I say.
Kweli. Ndio hapo. Ehe.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nawaomba na lengo la kuwaita hapa, naomba kama tutakubaliana basi tuuze tugawane. Sijui nyinyi mnasemaje?
Kwa upande wangu nimekubaliana nayo yote aliyoyasema kaka. Mimi nadhani tuuze tu, kila mtu akaendelee na maisha yake anapoenda huko. Kwangu mimi hilo halina tatizo.
Ningependa kusema kitu kimoja. Kwanza nishukuru sana kwa dada yetu amemaliza shule, ambao sasa hivi anasubiri tu muda wote anaweza akapata kazi na kuendeleza maisha yake.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na pia kingine ningependa kusema kitu kimoja. Wanasema kwamba muombe Mungu huku unafanyaje? Unakimbia.
Ndiyo.
Maana ukiwa unamuomba Mungu huku umesimama, lolote inaweza likakukuta.
Kutokea. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo nadhani tulikotoka na tulipo ni hatua nyingine, kwa sababu huko nyuma tulikuwa utofauti wa kushindwa kuelewana, lakini leo tumeishia kwenye hatua ya kuelewana kabisa.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi kiukweli niseme ni heri kabisa, hamna tatizo lolote, lakini nikushukuru pia kaka, maana pasipo wewe manake nadhani kisinge kuwepo chochote. Yaani manake tunaweza tukagombana, maana ilikuwa maelewano na siku ile mimi na dadangu ilikuwa hamna, lakini kwa sababu wewe upo na ndo maana haya yote yameonekana hivi.
Okay.
Kwa hiyo nikushukuru sana kakaangu.
Sawa dada hapo.
Kwa kweli mimi sina la ziada, na zaidi ya yote napenda kuwapa tu shukrani zangu za dhati kwa kuweza kunivumilia mpaka leo hii nimemaliza chuo. Na zaidi ya yote tunaweza tukaendelea kuuza na maisha mengine yakaendelea.